Alright, welcome again to another tutorial of the topic probabilities. So in the previous tutorial tuli introduce concept ya Poisson distribution, tukaderive ile formula, alafu tukasolve kwa mfano kamoja. So in this tutorial manake tunataka kusolve mifano mingi mingi zaidi. Let's see example 1. Example 1 anasema if x is a Poisson, if yani for a Poisson distribution find expectation of x part A, expectation of x square part B, na variance of x part 3 part C. So we know that for a Poisson distribution tusema E ni sawa na mu per x, mu ndo mean, mu per x times e per negative mu over x factorial, ndio? Yeah, so tafute expectation of x. Sasa expectation of x is given by what? Is given by the sum of x times huyo, si ndio eh? Sasa let's draw a table now. You see this table eh? So hii hapa tumeshasema ni mu power x e power negative mu over x factorial. Kwa hapa itakuwa mu power 0 ni 1, 0 factorial ni 1. Hapa tabaki tu na e power negative mu. Hapa mu power 1 ni 1, ni mu, 1 factorial ni 1. Hapa tabaki ni mu e power negative mu. Hapa ukiweka kwenye x ukiweka 2 itakuwa ni mu squared e power negative mu over 2 factorial. Hapa ni mu power 3 e power negative mu over 3 factorial. Hapa ni mu power 4 e power negative mu over 4 nini factorial, kama hivyo. Yeah. So tunataka expectation eh. Sasa expectation kama tulivyosema ni una sum huyu na sum ya huyu zidisha huyu, si ndio? Kwa hiyo expectation itakuwa kwa ya kwanza hapa x ni 0, mu ni huyu. Kwa hiyo 0 times huyu jumlisha 1 times huyu jumlisha 2 times huyu jumlisha 3 times huyu jumlisha 4 times huyu. Kwa hiyo it's like, so you're gonna have 0 times e power negative mu jumlisha 1 times mu e power negative mu jumlisha 2 times mu squared e power negative mu over 2 factorial jumlisha 3 times mu power 3 e power negative mu over 3 factorial jumlisha 4, we have mu power 4 e power negative mu over 4 factorial. Hivyo hivyo na kuendelea. Yeah, so hapa itabaki itakuwa 0 hapa, achana nayo. Achana 0. Kwa hiyo expectation sasa itakuwa ni mu e power negative mu plus, so ukichukua 2 divided by 2 factorial unapata 1 factorial. Kwa hapa ni mu squared e power negative mu over 1 factorial, si ndio? Which is 1, achana nayo now. And then jumlisha, ukichukua 3 over 3 factorial nabaki na 2 factorial, inakuwa ni mu 3 e power negative mu over 2 factorial. And then jumlisha hapa nje pia, okay, nikichukua 4 over 4 factorial nabaki na 3 factorial, kwa hiyo inakuwa ni mu power 4 e power negative mu over 3 factorial, hivyo na kuendelea. So here I'm going to factor out mu e power negative mu like this, si ndio? Let me factor it out. Kwa expectation of x nikifactor out mu e power negative mu, pale nitabaki na 1 jumlisha, hapa nitabaki na mu, hapa nitabaki na mu squared over 2 factorial Plus hapa nitabaki na mu power 3 over 3 factorial na kuendelea. So by Maclaurin series now, Maclaurin series hii ni expansion ya e power mu. Kwa hiyo expectation of x itakuwa ni mu times e power negative mu times e power what? Power mu. Kwa hiyo nikichukua sasa hii itakuwa ni hivi e power negative mu plus mu ambayo ni e power 0. Kwa hiyo expectation of x itakuwa ni mu times e power 0, kwa hiyo ni mu times 1. Kwa hiyo expectation of x ni sawa na nini? Sawa na mu. So this is expectation. So expectation is just equal to the what? To the mean. That's part 1 of the question. Part 2 of the question akasema find nini? So part 1 tayari hapa expectation sasa na nini? Mu. Tufanye part 2 sasa, nataka expectation of x squared. Sasa expectation of x squared maana hii ni usum x squared times hivi, si ndio? So you can see hapa tuna hii x squared, kwa 0 squared ni 0, 1 square ni 1, 2 square ni 4, 3 square ni 9, 4 square ni 16. So 0 plus times huyu plus 1 times huyu, 4 times huyu, hivyo. So let's do that one now. So expectation of x squared itakuwa ni sawa na 0 times e power negative mu jumlisha 1 times mu e power negative mu jumlisha 4 times mu squared e power negative mu over 2 factorial jumlisha 9 times mu cube e power negative mu over 3 factorial alafu jumlisha 16 times mu power 4 e power negative mu over 4 factorial. So all of this now. Yeah. Kwa hiyo sasa expectation of x squared itakuwaje? So huyu ni 0, achana naye. So hapa tabaki na mu e power negative mu plus, so hapa tabaki na 2 times mu squared e power negative mu, kichukua huyu divide by huyu, alafu plus hapa tabaki na 3 mu cube e power negative mu over 2 factorial, over 2 factorial, alafu plus wa mwisho sasa huyu itakuwa ni 4 mu power 4 e power negative mu over what? Over 3 factorial na kuendelea. Yeah, so I'm gonna factor out hii mu e power negative mu. So expectation of x squared, I'm gonna factor out mu e power negative mu. So hapa ndabaki na 1 plus 2 mu plus, hapa ndabaki na 3 mu squared over 2 factorial, and then plus hapa nitabaki na 4 mu cube over 3 factorial na kuendelea. Yeah, kwa hiyo hii sasa itakuwa ni sawa na mu e power negative mu, so mabano makubwa kama hivi, alafu tutakuwa tuna mabano makubwa, alafu tuna bano dogo hapa, let's say na bano dogo hapa like this, ndio? Umeona huyu 1 namweka hapa, alafu hapa naweka mu. Kwa hiyo hapa si 2 mu, kwa hiyo mu hapa, mu hapa. Hapa niweke mu squared over 2 factorial, kwa hiyo hapa niweke 2 mu squared over 2 factorial, jumla ndio ije kama hapa. Alafu hapa sasa niweke mu cube over 3 factorial, alafu hapa niweke 3 mu cube over 3 factorial. Kwa hiyo na kuendelea na kuendelea hivyo. Huyu sasa by Maclaurin series hii niite sasa niseme expectation of x squared. Huyu by Maclaurin series ni nani? Ni e power mu.
Yeah. Huyu sasa ndo wa kumshughulikia. Sasa huyu ukitaka kumshughulikia huyu tutoe nje mu. Okay, let me write mu vizuri hapo. So tutoe nje mu. Hapa nitabaki na 1. 2 times 2 over 2 factorial ni 1. Kwa hapa nitabaki na mu. 3 over 3 factorial ni 2 factorial. Tabaki na mu square over 2 factorial na kuendelea. So again huyu by Maclaurin series ni nani? E power mu. Kwa hiyo expectation of x squared itakuwa sana mu e power negative mu. Kwa hiyo ndani tunakuwa na e power mu jumlisha u e power nini? Power mu. Ya ingiza ndani sasa e power negative mu times e power mu ni 1. Kwa hiyo expectation of x squared inakuwa sasa na mu times what? Huyo hapa, si ndio? Alafu jumlisha hapa ni mu squared and then huyu. So this one now times this one is equal to what? 1. Kwa hiyo expectation of x squared ni sasa na mu times 1 mu plus what? Mu squared. There. Hii ni expectation of x squared. So that's part B. Part B, expectation of x squared, jibu ni mu plus mu squared. Part C sasa ni variance of x. So let's do variance of x. Sasa variance of x ni sana expectation of x squared minus expectation of x nini squared. Kwa hiyo variance of x itakuwa ni sawa na expectation of x squared tumetoka kuona ni mu plus mu squared, wakati expectation of x ni mu hivi. Kwa hiyo hii ni mu plus mu squared minus mu squared. Huyu na huyu ni 0 eh. Kwa hiyo variance of x na yenyewe ni nini? Mu. Kwa hiyo just like expectation, variance of x is equal to the what? To the mean. So variance ni sawa na mean, expectation sawa na mean kwenye Poisson distribution. So hii hapa cha nyongeza ni hiyo. Now let's do example 2. Example 2 anasema find probability for x sawa na 5 given that una hii Poisson distribution. So hapa kuna kuwaga na mu eh, sinakuwaga hivi. Poisson alafu hapa ni mu. Kwa hiyo mu yetu sisi ni ngapi? Ni 2. Sasa x yetu ni ngapi? Ni 5. Kwa hiyo tunajua huyu ni sawa na mu per x e power negative mu over x factorial, ndio? Kwa hiyo huyu sasa sawa na 5 itakuwa ni 2 power 5 e power negative 2 over 5 factorial. If you're going to use your calculator there, what are you going to get? So ukitumia calculator yako hapo utapata 0.0018 approximately. So this is example 2. Let's now do example 3. Example 3 anasema a certain factory packs bolts in the boxes of 600. The probability that a bolt is defective ni 0. Kwa hiyo P ni 0.005, si ndio? Okay, find the probability that a box contains 4 defective. Sasa you can see probability ni ndogo hivi, alafu number of boxes au number of trials ni kubwa. So we just use a Poisson distribution ambao formula yake ndo hii hapa, inasema mu per x e power negative mu over x factorial. So mu sasa ni sawa na n p. Kwa hiyo kwa kesi yetu hapa itakuwa ni 600 times 0.005 ambayo itakuwa ni sawa na ngapi? Itakuwa ni sawa na 3. So this is our mu. Mu is 3. So what we need is to find the probability for x is equal to 4. Kwa hiyo probability sasa for x is equal to 4 maana ni mu power x times e power negative mu, hiyo hapo.
So again, you just use your calculator there. So if you use your calculator there, probability itakuwa ni 0.168. So probability that they are defective ndo hii hapa. Let me say see you in the next tutorial.